Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala,
Yesu tawala mfalme. Yesu tawala.
Yesu tawala,
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Simba
wa Yuda, Yesu tawala.
Bwana Yesu tawala mahali hapa,
Yesu tawala.
Tawala na nguvu zako Bwana, tawala.
Yesu tawala.
Maana wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Simba
wa Yuda,
Yesu
tawala.
Yesu wewe
Kama wewe Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda Yesu, tawala na nguvu zako.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Hai wa Yuda. Haya.
Yesu, wewe ni Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, una nguvu zote, Simba wa Yuda, unaweza yote.
Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni Simba wa Yuda.
Oya karabasakaya, rekererebosa, yakandarabasakaya,
Tawala, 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 tawala. Yeah.
rekarabasa, oh, rikoriso, rika, rikorobosakaya, yandarabasayake, oh,
Oh. Rabose keketerianda rabo. Rimamamase kekote rimamoteri namose. Oh. Nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako.
korobosakaya, rekarakaya, rekerere, rekarabasakaya, rekorakaya basakarara, yekereke, rekereke, yenderereboso,
Rakataya masorianda. Asante Yesu, asante kwa nyakati na majira haya tena. Asante kwa siku hii mpya ambayo Mwokozi umetupa. Watoto wako wa kike na wa kiume tumekuja nyumbani mwako tukutane nawe. Unajua haja za mioyo yetu, e Bwana. Hudumia kusanyiko lako jioni ya leo. Mhudumie mama huyu, mhudumie baba huyu, mhudumie kijana huyu, mhudumie binti huyu, tuhudumie kanisa lako e Jehova. Tumekuja kwako tuone uzuri wako. Maana sisi watoto wako Jehova madhabahuni mwako, tuhudumie vile upendavyo kupitia vinywa vya mtumishi wako e Bwana. Nena nasi, tufundishe, tuelekeze, tukumbushe yaliyo tuliyosahau. Rakatana mama soko tirianda rabosika rimama kitereke seke yokoria na mama tonti kitarabasa. Sikia adui, hauna nafasi, hauna sehemu kwenye nyumba ya Bwana. Na kukemea kwa chana cha Bwana Mungu wa majeshi, inaharibu kazi zako. Bali Mungu Roho Mtakatifu, tawala katikati yetu, utuhudumie vile upendavyo, sawa sawa na neema yako e Bwana.
Jehova ile, Jehova Nisi, sifa na utukufu ni zako, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi. Mshangilie Bwana mahali uliko kwa makofi mengi, vigelegele, vigelegele kwa Jehova. Ni siku ambayo Mungu ametupa tena. Anayo sababu kwa ajili yako, anayo sababu kwa ajili yangu. Kikubwa ni wewe kuwa makini kusikiliza Mungu anasema nini na wewe, ili kukupa dira na mwelekeo wa kuweza kufika mahali sahihi ambapo Mungu amekusudia. Ametutia tena katika siku hizi tatu ili kwamba afungue zile hazina zilizoibiwa, azirejeshe ziwe halali yetu, ili tufikie kwenye viwango na makusudi na yaani katika hali ambayo Mungu ametaka tuiwe katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, nikwambie neno moja, vile ulivyo sivyo Mungu alivyokusudia. Sasa Mungu amemleta mtumishi wake ili vile alivyokusudia Mungu, ili uweze kufikia kwenye viwango hivi ambavyo Mungu amekusudia uweze kuwa navyo. Mungu asifiwe sana. Wakati huu tunamleta kwako mtumishi wa Mungu ili kutuhudumia, tunamshapia Bwana makofi na kumshangilia. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hallelujah! Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa muda wa baraka ambao umenipatia. Ninaomba sasa, Bwana majeshi, unihudumie sawa sawa na Roho wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen. Unaweza ukaketi sasa. Unaweza ukaketi hapo. Na pia mtu wa Mungu, ningetamani uweze kuwa na Biblia karibu ili tuweze kushiriki pamoja. Haleluya. Amen. Mbarikiwe sana wale wote ambao tumeweza kujumuika tena. Imekuwa ni siku ya baraka leo, na tulianza tangu jana, tumekuwa pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa wewe ambaye umeweza kuwa pamoja nasi siku ya leo. Mungu wetu ni mwema sana. Na kwa sababu leo tena tumekuja mahali hapa kuendelea kusikiliza kile Mungu nini anasema kwa habari ya hazina ulio nayo. Kwa habari ya hazina ulio nayo. Tunataka tuelewe kwamba tuna kila sababu ya kuishi kwenye zile hazina Mungu ametupatia. Tunahitaji kumwelewa Mungu, lakini tunahitaji kujua kila mmoja hazina yako Mungu ameiweka mahali gani. Iliko jambo moja ambalo mbarikiwe watu wote ambao wameweza kuhudumu kwa kusifu na kuabudu. Mungu ni mwema, ameonekana kwa viwango katika jina la Yesu. Barikiwe viongozi ambao mko katikati ya semina hii. Tunashukuru kwa kweli kwa kutupatia nafasi ya kipekee. Sisi kama vijana, sisi kama watumishi wa Mungu ambao pengine kwa umri wenu mmeweza kuona tuna kila sababu ya kupata kibali cha kusimama na kusema na mioyo ya watu, kwetu ni baraka sana. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu, mtumishi Luckson Daniel. Kwa hiyo ukiwa mahali popote usipate shida, ukiita mtumishi wa Mungu kwangu ni baraka sana, inatosha sana. Amen. Tunayo hiyo nafasi ya kumtukuza Mungu pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa nataka niongee na wewe mambo machache. Kwa kurudia tu, tulizungumza jana kwa habari ya hazina. Na tulipokuwa tunazungumza kwa habari ya hazina, tukatafakari kidogo kwamba kwa nini tunasema hazina? Kwa nini tunasema hazina? Tukaelewa kwamba hazina ni kile kitu cha thamani au ni mahali ambapo pana mkusanyiko wa vitu vya thamani.
vinavyoweza kumfanya huyu mwanadamu au vinavyoweza kuufanya huu moyo wa mwanadamu ukafurahi, ukawa na amani. Hapo ndipo tunapokutana na kitu kinachoitwa hazina. Kwamba hazina ni full package ya yale yote mema ambayo anapaswa kuyaishi mwanadamu au anapaswa kuwa nayo mwanadamu. Kwa mtu anaposema kwamba hazina yangu iko mahali fulani, manake furaha yake iko mahali fulani, hatima yake iko mahali fulani, tumaini lake liko mahali fulani, kwa sababu pale anapouelekeza moyo wake ndipo ilipo hazina yake. Na tukasoma maandiko tukaona kwamba moyo wa mtu ulipo na ndipo hazina yake itakapokuwepo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hazina ifuati moyo, ila moyo unafuata hazina. Haleluya. Kwamba kumbe moyo hazina ifuati moyo, ila moyo umeumbwa kufata hazina. Kwamba moyo umeumbwa kufata mema. Moyo umeumbwa kufata mema. Kwa hiyo tunapopambana au tunapoomba au tunapojifunza kwa habari ya hazina, ni kwamba tunautafuta ule moyo au tunatafuta yale mema ambayo yanaweza kuwa bubujiko kwenye maisha yako, yakarejesha tumaini jipya na mwanzo mwingine mpya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ndio sababu kubwa ya kwa nini tumekusanyika mahali hapa kuitafuta hazina au kuelewa hazina au kurejesha hazina. Kwa hiyo tukaangalia tukasema kwamba ujana ni hazina, kwa maana ya kwamba huu ujana kama hazina yake isipotengenezwa, kama ujana usipokaa vizuri na Mungu, manake kuna vitu utavipoteza kwenye maisha yako. Kuna mambo hautayaishi yaliyo mema, kwa sababu utaukimbiza moyo wako kwenye yaliyo mema na kufuata yale ambayo sio mema kwenye maisha yako. Na ndio maana tukasema kwa habari ya kwamba ujana ni hazina, kwa maana kwenye ujana tunatengeneza vitu, kwenye ujana tunaumba mambo, kwenye ujana tunajifunza na kuchanganua yale yote ambayo yataufanya moyo wako uendelee kububujika, bubujiko la uzima, bubujiko la mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nasema tena Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini leo tutaangalia wapi au nini au macho yako yanatakiwa kuelewa hazina yako iko wapi. Haleluya. Na mara nyingi hazina haifuati moyo. Nimekwambia mara nyingi hazina haifuati moyo, ila moyo hufuata hazina ilipo. Moyo hufuata hazina ilipo. Na ndio maana mtu, mfano ukioa au kuolewa, moyo wako unapata furaha. Haleluya. Mtu akipata kazi, moyo wake unapata furaha. Haleluya. Ukipandishwa cheo, moyo wako unapata furaha. Haleluya. Ukifaulu masomo, moyo wako unapata furaha, kwa sababu hapo ndipo hazina yako ilipo.
Amen.
Amen. Kwamba katika mema ambayo uko nayo, katika mema unayokutana nayo, hapo ndipo hazina yako ilipo. Kama kuna mema, manake hautakuwa na furaha, hautakuwa na amani, hautakuwa mwenye tumaini, kwa sababu utaitafuta hazina yako. Maana moyo utakuwa umesongwa na miba, moyo utakuwa umesongwa na majaribu, moyo utakuwa umesongwa na yale yote ambayo wewe unaona kabisa kwamba hii sio hazina ya maisha yangu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya hazina, lazima uelewe kwamba Mungu lazima arejeshe hazina yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunaona hazina ikiharibika, hata moyo hauwezi kuwa na furaha. Hazina ikiharibika au hazina ikipotea, hata ndoa haiwezi kuwa na furaha. Hazina ikipotea, hata kazini huwezi kuwa na furaha. Hazina ikipotea, hata kwenye huduma yako huwezi kuwa na furaha, Kwa sababu hazina imebeba full package ya mema kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uhakikishe ukiwa unatembea kwenye maisha yako, ukiwa unajiandaa kuendelea kutafuta yaliyo mema kwenye maisha yako, unalinda moyo wako, unaulinda moyo wako. Haleluya. Sasa nani anaweza kuiona hii hazina? Na mara nyingi hazina haionekani kirahisi. Na ndio maana kila leo, kila mtu tukiulizana hapa leo, kila mtu alipoamka, kila mtu aliposimama, kila mtu alipoomba, aliomba kwa habari ya Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu ninaomba uniinue. Mungu ninaomba unifanikishe. Mungu ninaomba unipeleke viwango vingine. Kwa maana ya kwamba anatafuta hazina yake ilipo, anatafuta moyo wake ulipo, anatafuta kukutana na kitu kingine kipya kwenye maisha yake. Hapo ndipo tunapokuja kugundua kwamba hazina haipatikani kirahisi isipokuwa pale ambapo unajiweka karibu na Mungu, unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, unapokuwa miongoni mwa waombaji, unapokuwa miongoni mwa watu wenye kusoma neno, unapokuwa miongoni mwa watu wenye kumcha Mungu katika utakatifu wake, hapo ndipo utakutana na hazina yako. Lakini kama hauko katika maombi, hauko katika neno, hauko katika utakatifu wa Bwana, hii hazina njema hautaipata kirahisi. Kwa hivyo hazina njema inaambatana na watu ambao wako tayari kumtafuta Mungu kwa bidii, wako tayari kwa ajili ya kutazama ufalme wa Mungu kuliko kutazama vingine vinavyoonekana kwa macho ya mwili na damu na nyama, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema tena Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba mtu wa Mungu unisomee katika Isaya 45. Isaya 45 kuanzia mlango wa kwanza. Isaya 45 mstari wa kwanza. Haleluya. Isaya 45 mstari wa kwanza.
Isaya 45 mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuitiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
Aha.
Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Hebu rudia tena. Rudia tena kuanzia mstari wa pili.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Haleluya. Aha.
Mstari wa tatu, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni nani aliyekuwa anamwambia nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri? Situpo kwenye semina tunajifunza, eh? Ni nani alikuwa anaongea au nani aliyekuwa anatoa hayo maagizo au alikuwa anatoa hayo maelekezo? Ni Mungu. Ni Mungu au ni mwanadamu? Ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Alikuwa anamwelekeza kwamba nitakupa hazina za nini? Zilizofichwa gizani. Kwa hiyo kumbe tunaona kabisa wazi hazina haipo mahali ambapo unafikiria wewe kirahisi. Kwa sababu kama ingelikuwa ni kitu rahisi, asingeweza kumwambia nitakupa hazina zilizofichwa gizani mahali pasiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Kama ingekuwa ni jambo jepesi kuipata hazina, hii siri au hili giza lisingeweza kutajwa. Lakini kumbe tunaona ili uweze kuvipata vilivyofichwa, ili uweze kuvipata vilivyo sirini, vinamhitaji Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo hauwezi kuyapata kwa akili zako. Kuna mambo hauwezi kuyapata kwa ufahamu wako. Yanamhitaji Mungu aje apambanie maisha yako, akuelekeze wapi hazina yako ilipo, ndipo uweze kujitambua. Hapo ndipo yalipo mema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi hufikiri hazina huwa zinakuja kirahisi. Kuna mpambano na kuna Mungu ndiye anayeweza kupambana kuhakikisha wewe hazina yako inatimia, au unaziona zile hazina zilizofichwa gizani. Haleluya.
Amen.
Kama sio Bwana hautaweza kuona hazina iliyofichwa gizani. Haleluya. Kama sio Bwana hautaweza kuona hazina iliyofichwa gizani kwenye maisha yako. Kama sio Bwana hautaweza kuona hazina ya ndoa yako. Kama sio Bwana hautaweza kuona hazina ya biashara yako. Kama sio Bwana hautaweza kuona hazina ya watoto wako. Kama sio Bwana hautaweza kuona hazina ya huduma yako. Kama sio Bwana kusimama nawe hautaiona hazina yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo lazima uione hazina iliyofichwa gizani kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema lazima uione hazina iliyofichwa gizani.
Amen.
Hazina yako lazima uione sasa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia utaziona hazina.
Amen.
Nasema hata kama giza lilifunika hazina yako, Bwana ataionyesha katika jina la Yesu Kristo wako.
Amina.
Lazima giza liachie hazina ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nazungumza na mtu mmoja hapa jioni ya leo ambaye anasema hazina yangu naliachia hazina ya mke wako.
Amina.
Lazima giza liachie hazina ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nazungumza na mtu mmoja hapa jioni ya leo ambaye anasema hazina yangu naitaka leo.
Amen.
Hazina yangu naitaka leo.
Amen.
Nasema upokee hazina yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema upokee hazina yako kwa jina la Yesu. Nasema upokee hazina yako. Ya. Pokea. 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 Pokea hazina yako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nasema Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna nguzo, hakuna mlima, hakuna bonde. Lazima uifikie hazina yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Lazima uifikie hazina yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nasema lazima, by force, by power. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi tumekuja, lazima tumwambie Mungu ilipofichwa mahali pasiri.
Amen.
Hapo ndo tunapataka sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndo tunapataka sisi.
Amen.
Haiwezekani ukiwa kama kijana huwa una maisha magumu ya kutia aibu, unatia huruma. Huwezi kutia huruma. Mungu ana wewe. Kwa hiyo Mungu ana hazina yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini amwambie huyu ndugu kwamba nitakuonesha? Manake hata mimi Mungu anaongea hadi leo, bado Mungu anasema. Haleluya.
Amina.
Bado Mungu anaweza kusema. Bado Mungu anaweza kusema.
Amina.
Kama aliongea miaka iliyopita, hata sasa bado Bwana anasema.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sasa unajua Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakufanya usione hazina yako ni moyo wako.
Amen.
Moyo wako usipobubujikwa na chemichemi za uzima, hauwezi kuifikia hazina yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, ninaomba unisomee katika Luka mlango wa 6. Luka mlango wa 6. Nataka tufanye jambo la kiungu. Luka mlango wa 6 mstari wa 45.
Luka mlango wa 6
45.
Mstari wa 45.
Ndiyo.
Hukunibusu. Lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
Luka mlango wa 6.
Ndio, Luka mlango wa 6. Oh. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Mtu mwema katika hazina yake njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Manake kama hazina yako imesongwa songwa na miba, imesongwa songwa na madumadu, parale, wachawi, nguvu za giza, moyo wako hauwezi kutoa yaliyo mema, kwa sababu hazina ni kitu cha thamani. Hazina ni full package ya mema. Haleluya.
Amen.
Si unanielewa mtu wa Mungu? Hazina inakuwa imebeba yaliyo mema kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekosa yaliyo mema kwenye maisha yake, anapokuwa amekosa chemichemi za uzima kwenye moyo wake, hii hazina yake haiwezi kuongea yaliyo mema.
Amen.
Hata moyo wake hauwezi kuongea yaliyo mema.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana anatuambia mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Hebu sema leo, moyo wangu utatoa yaliyo mema katika jina la Yesu.
Amen.
Moyo wangu utatoa yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima hazina yako ilipo iwe imebeba yaliyo mema, ili moyo wako utoe yaliyo mema.
Mema.
Kama hazina yako haitoi yaliyo mema, kama ukapata hazina ukakutana na hazina ambayo haikupi bubujiko la furaha, haikupi amani, haikupi kujiona wewe ni mtu wa thamani, hata moyo wako hauwezi kutoa yaliyo mema.
Amen.
Tunaona watu wengi leo, tunaona vijana wengi, tunaona ndoa nyingi, tunaona familia nyingi, mahali walipo hazina zao hazitoi yaliyo mema, na hata mioyo yao imefika mahali wameinama, kwa sababu kile kinachotoka kwenye hazina yake hakiufurahishi moyo wake. Kile kinachotoka kwenye hazina yake hakibariki maisha yake. Ndio maana mioyo yao inakuwa inatembea na uchungu, inatembea na machozi, kwa sababu hazina walizobeba kwenye maisha yao hazitoi yaliyo mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapokutana na mahali hazina yako ikakupa kazi, ukakutana mahali hazina yako ikakupa furaha, ukakutana mahali hazina yako ikakupa ushauri mzuri, hata moyo wako utaanza kuongea yaliyo mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukija ukizungukwa na yale ambayo hayatoi utukufu wa Mungu, hayana kibali mbele za Mungu, utaanza kuona hata moyo wako unasinyaa. Unakuwa katika viwango ambavyo wewe hukuvitaka. Lakini kwa sababu tunaye Bwana, anasema kwa sababu tunaye Bwana, nasema kwa sababu tunaye Bwana, hakuna moyo utakaoharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna moyo utakaoharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema moyo wako hautaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ai.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waambie moyo wangu tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia kwa
Maana mahali ulipo hazina yako itatoa mema. Maana mahali ulipo hazina yako itatoa mema.
Amen.
Nasema utatoa mema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema utatoa mema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, tuendelee hapo kidogo mtu wa Mungu, kwa sababu
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Na mtu mwovu katika hazina yake, hazina ikiwa mbovu,
Amen.
hazina ikiwa imeharibiwa, manake utatoa nini?
Maovu.
Si unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Hazina ya mtu ambaye amebeba uovu kwenye maisha yake, ameliacha kusudi la Bwana, amemuacha Mungu, ametangulia yeye, huyu mtu lazima atatoa maovu, kwa sababu hazina haibubujiki wema wa Bwana, kwa sababu hazina haitoi yaliyo ya Bwana. Kinachokuja ni uovu mbele yake, kinachokuja ni dhambi mbele yake, kinachokuja ni masengenyo, ni unafiki, ni uzushi, kwa sababu hazina yake haitoi yaliyo mema.
Amen. Mema.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona ukikutana na mtu yeye kila ukikutana naye ni pepe chepe chepe pepe pepe, unajua kabisa huyu hazina yake huyu kiboko. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna watu ambao hazina zao ndugu yangu zimebeba wanaowajua wao.
Amen.
Unajua tunapozungumza hazina ni kama gara fulani, wale ambao ni wakulima wanaelewa. Ni kama li sehemu fulani, unasema gara ni kitu kikubwa kinacho wanawekeaga mazao, si ndio?
Ndio.
Kilima wale wa mikoa, hata hapa tupo mkoani, si ndio?
Ndio.
Amen. Tunalima, tunafanya nini, si ndio? Alafu kuna mahali tunatenga chumba au tunatenga, kuna wale wengine wanashona sio na miti na vitu kama hivyo, alafu wanaweka mazao mle ndani.
Ndio.
Manake hata ikitokea wakati wa njaa, wakati wa shida, yule mtu ana uhakika kwenye gara yake, nikienda nitakuta nini? Chakula, na njaa haitaendelea kuwepo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu ni mtu ambaye ameitunza hazina yake. Unapoitunza hazina yako, manake inakuokoa wakati na nyakati zote.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Kwa hiyo ni sawasawa ninapokuwa kijana, kuna mahali nikiutunza ujana wangu nikakaa vizuri na Mungu, kesho na kesho kutwa utaitwa mbarikiwa, si ndio eh?
Amen. Amen.
Kesho na kesho kutwa utaitwa wakili fulani, si ndio eh?
Amen.
Kesho na kesho kutwa utaitwa mtumishi fulani, si ndio?
Amen.
Kesho na kesho kutwa utakuwa mama bora, utakuwa mume bora, si ndio eh?
Amen.
Huyo ni mtu aliyeutunza ujana wake akauweka kwenye hazina, mahali ambapo ni pasiri ambapo adui hawezi kuja kupaona kirahisi, si ndio?
Amen.
Lakini ukikutana na mtu ambaye yeye akutunza chochote, kila mahali yeye aliona kinachofaa chochote kile ni cha kwake, wakati wa njaa utakapokuja, manake kama alitumia mazao yake vibaya, huyu njaa itafanya nini? Itakutana naye. Haleluya.
Amen.
Atakutana na njaa, atakutana na dhiki, atakutana na maisha ambayo hakuyategemea. Amen. Sasa huyu anafananishwa na ule mtu ambaye ni mwovu.
Amen.
Anasema kwamba na mtu mwovu katika hazina yake ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yajazayo moyo wake. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kujilinda kama vijana, unajua vijana wana maneno. Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini sio hapa. Amen. Sio hapa.
Amen.
Si umenielewa eh?
Amen.
Sio vijana wa hapa. Vijana wa hapa mnaongea neno la Bwana. Mnatiana moyo. Si ndio eh?
Amen.
Mnashauriana yaliyo mema. Hawa vijana wa Shalom hapa. Amen. Ni vijana wazuri kabisa.
Amen.
Watenda kazi, mashemasi wanafanya kazi kwa uaminifu. Ukiambiwa fagia, tunafagia bila kuangalia leo nimevaaje, nimekujaje.
Hao ni vijana wa Shalom.
Amina.
Muda wa kuomba wanaomba wote, sio tunategeana. Amen. Hao ni vijana wa Shalom sasa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda kweli vijana wa hapa.
Amina.
Mnasimama kwenye zamu yenu kweli kweli.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini ukikuta sasa tunaenda kwenye mazingira ambayo hatutaki tena maombi, hatutaki tena neno. Na nyakati za leo inafika mahali, na hili nalizungumza, tumekuwa tunafika mahali sasa tunahubiri kile ambacho washirika wanataka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Si mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Inafika mahali tunahubiri kile washirika wanafanya nini?
Wanataka.
Wanataka. Yaani ukihubiri tofauti na hapo, hapa tungetangaza tuna chakula cha wiki nzima, si ndio? Bure kabisa. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, nadhani matokeo yake ungeyaona. Haleluya.
Amen.
Yaani njoo na familia yako usikose kabisa, tutakuwa na chakula kizuri kabisa. Na ukitoka hapo utabeba kingine utaenda nacho nyumbani kwako. Amen.
Amen.
Nafikiri matokeo yake tungeyaona watu, si ndio?
Amina.
Lakini mahali palipofichwa hazina, mahali kwenye neno la Mungu, hapo ndipo palipofichwa hazina. Haleluya.
Amen.
Watu wanashindwa kukitafuta chakula cha roho kinachoweza kuliondoa giza kwenye hazina yako.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Matokeo yake tunakuwa ni watu ambao tukikaa sasa hatuongei yaliyo mema, hatuongei yaliyo mema. Tunatoa yale ambayo hazina zetu zimekuwa zimehifadhi. Mwambie mwenzako, hazina yako itoe mema.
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 Moyo wako utoe mema.
Moyo wako utoe mema.
Kinywa chako kitoe mema.
Kinywa chako kitoe mema.
Akasema kinywa chake unena yale ujazayo moyo wake.
Amen.
Manake ukimuuliza jirani yako, moyo wako umejaza nini? Kuna watu ni wambea, huo ndio moyo wake tu. Yaani kuna watu kazi yao ni kuangalia mambo ya watu wengine. Haleluya. Hiyo ndo hazina yake. Mimi sikatai. Inawezekana umbea ni hazina yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuangalia mambo ya watu ndio hazina.
Yako.
Tunaambiwa hapa kwa sababu kinywa chake unena ya ujazayo moyo Kwa hiyo kama mimi mbea, manake ndo yaliyo moyoni mwangu.
Ndio. wake.
Amen.
Amen.
Kama mimi nafika mahali mtumishi wa Mungu amefanya jambo fulani, tunajikusanya pembeni, tunaanza kumkosoa kama vile sisi tunaweza. Manake hayo ndio yameujaza moyo wetu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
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 Unajua Bwana, pale wazee wa kanisa wale. Mimi sikatai. Unajua kukosoa, kila mtu anaweza kukosoa. Lakini unachokikosoa wewe unaweza kukifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hiyo hazina ukipewa wewe, inawezekana ukatembea na fimbo hata kabla ya umri wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kinywa chako kinene mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema kinywa chako kinene mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukiwa mahali popote, ruhusu hazina yako ya moyo wako inene mema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usiruhusu mtu aje haribu ya mema kwenye moyo wako. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua, ili uondolewe hazina yako iliyo njema ni pale unaporuhusu mabaya kuingia ndani ya moyo wako. Yanaenda kuharibu hazina iliyo njema kwenye maisha yako.
Yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unaporuhusu neno la Mungu, unaporuhusu kumjua Mungu zaidi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Manake ni mtu ambaye yuko tayari moyo wake ububujikwe na bubujiko la Bwana.
Amen.
Moyo wako uruhusu Ububujikwe na bubujiko la Bwana.
Amen.
Usiruhusu magonjwa yabubujishe moyo wako.
Amen.
Usiruhusu magonjwa yabubujishe moyo wako.
Amen.
Si unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Usiruhusu shida iwe sehemu ya ibada. Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautapoteza hiyo hazina kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hautapoteza kwa jina la Yesu Kristo. Hazina yako itabomolewa. Hazina yako haitaibwa. Hazina yako haitanyang'anywa. Hazina yako haitachukuliwa na adui yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Au ukimwangalia jirani yako mwambie hazina yako itatoa mema. Mwambie hazina yako itatoa mema. Hazina yako itatoa mema. Nasema hazina yako itatoa mema. Hazina ya watoto wako itatoa mema. Hazina ya familia yako itatoa mema. Itaonekana kwako. Itaonekana kwako. Somebody itaonekana kwako. Kuna watu walisema na tuone kama mwaka utaingia mahali ambapo kuingia. Nasema utagonga pasipoti kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ile biashara utaji itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout. Bwana asifiwe. Wakatabiri wakasema hii ndoa itamaliza mwaka. Nasema miaka 70 itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ikiwa Mungu ameweka hazina katika maisha yako, hazina yako lazima itimie. Ikiwa Mungu ameweka hazina njema, lazima hazina yako itimie kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uishi hazina yako wewe. Lazima uishi hazina yako. Lazima uishi hazina yako. Life was mine. Nasema kijana, fanya juhudi, utajenga nyumba yako. Wewe umechaguliwa na Bwana, haukuchaguliwa na mashetani wala mapepo, haukuchaguliwa na wachawi. Wewe umechaguliwa na Bwana. Nasema hata kama wachumba walikuja wameondoka, liko ni tamani somebody aliye fulani inakuja wewe. Si unanielewa? Si unanielewa? Unanielewa? Nasema kuna watu walikuja kwako wakaondoka. Kama waliondoka sawa, tuache waondoke. Liko linaumba ni jitu fulani, giant fulani. Likija kwako limebeba full package ya maisha yako. Nasema iwe wako itakuwa kwa jina la Yesu. Nasema iwe wako itakuwa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Nasema pokea sasa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema Bwana asifiwe. Iwe wako pokea sasa. Haleluya. Akikuangalia kijana unatembea unasema naenda mbele kama narudi nyuma. Mwambie sawa tu. Saa ikifika vitaumana mtaelewa. Alikuwa anaenda mbele anarudi nyuma. Sasa hivi anaona unaenda China, Dubai, South Africa kwa jina la Yesu. Utaelewa. Si wanasema unaenda. Utaimba nini? Unaenda. Haleluya.
Amen.
Kijana watu unanyong'onyea. Unaingia kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Navunja ile ya kukataliwa, hujakataliwa wewe.
Amen.
Ni swala la muda tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako hujakataliwa wewe.
Kataliwa wewe.
Haleluya.
Amen.
Yesu anapaka mafuta wewe.
Amen.
Yesu anang'arisha.
Amen.
Unajua katika nchi za Afrika sisi tunaanza kuzeeka kwanza, watu wakuja ujanani. Inawezekana sasa hivi wewe umekuwa mzee. Umeshakuwa mzee. Lakini majira yakija utarudi utotoni.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Unajua tukiwa na wazazi wetu ukiwaona wanang'aa wanamtumikia Mungu mahali hapa, ni watu ambao waliacha vyote alafu wakamtafuta Mungu kwa bidii.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Sio, unanielewa?
Amina.
Waliacha vyote wakamtafuta Mungu, wakapambana walivyoweza kupambana.
Kwa bidii. Mm.
Unapoona maono yako mahali hapa yametulia namna hii, wamepiga magoti mpaka ikafika mahali wakajisahau wao wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Kumbe ili uipate hazina yako kuna mahali unatakiwa ujisahau maisha ya mwilini.
Amina.
Unajua mimi napenda sana hii, yani kuna muda unafika watu hawakuelewi.
Amina.
Yaani hapo mimi napopapendaga hicho kipindi watu wanielewi.
Amina.
Pale ambapo unielewi ndio mzee wa siku anafanya kitu.
Amina.
Usipende kila muda watu wakuelewe. Kwa nini wakuelewe kila mara?
Mm.
Haleluya.
Amina.
Ifike mahali watu hata wasipokuelewa kwa mshukuru Mungu, maana hapo ndo pamefichwa kitu.
Ndiyo.
Haleluya. Oh, mimi hawanielewi.
Amen.
Oh, mimi nikiomba hawanielewi. Nikiimba hawanielewi. Nikifanya hivyo hawanielewi. Ah, wewe Mungu anakufinyanga kwanza hapo. Sio, unanielewa?
Amen.
Kuna kakitu amekaficha hapo kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokuwa umefichwa, hata kwenye ukoo wenu inawezekana kwenye vile vikao hauitwi. Si unanielewa? Kuna watu hawaitwi kwenye vikao vya familia.
Amen.
Ueleweke, utatoa majibu gani sasa?
Mm.
Inahitajika hapa hela, wewe utatoa majibu gani? Lakini pale ambapo wamekukataa wewe, ndio mahali ambapo uko porini kama mwenzako Daudi. Alikuwa porini. Afu watu wanang'ang'ana na nani? Nani apakwe mafuta yule? Wanang'ang'ana naye, huyu ndio tunamtaka. Lakini mzee wa siku akasema mimi nimeshamkataa kwa sababu hazina ya Daudi ilikuwa ni lazima awe mfalme tu. Haleluya. Nasema lazima uwe hivyo.
Amina.
Iwe hivyo kwanza, usieleweke ili wakuelewe. Wakati wako ukifika, na umefika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuna majira sisi sio lazima watu watuelewe sana, ila Mungu akituelewa anakuwa ametupeleka mahali salama.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nasema utaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Shuleni kwako utaeleweka. Mtaani kwako utaeleweka wewe. Kazini kwako utaeleweka. Nasema kwenye familia yako utaeleweka. Nasema ueleweke sasa kwa jina la Yesu. Nasema ueleweke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja ueleweke. Nasema ueleweke. Nenda ueleweke sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatakuelewa wanadamu, lakini Mungu akikuelewa, iwe umeeleweka vya kutosha. Wewe ni mwenye hazina. Kuna muda lazima ukataliwe, kuna muda lazima utengwe, kuna muda lazima usionekane wa maana. Hayo ni majira tunapita, lakini saa yako ikifika, wataelewa umebeba hazina ya maisha yao.
Haleluya! Haukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa kwa makusudi ya Mungu. Lazima kusudi litimie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kusudi litimie kwenye maisha yako. Haleluya! Waliokukataa ni ndugu zako, ni rafiki zako, ni jamaa zako, lakini Mungu hajakukataa. Haleluya! Mama unatembea unainama namna hii, binti unatembea unajiuliza mwaka wa 60 na ngapi? Kijana unatembea unajiangalia, hujaweza kumiliki chochote, lakini ukikaa na Mungu, Mungu anakuelekeza mambo ya kufanya. Inafika mahali unaona ule mwaka si miaka, sio miaka tena, unaona zile siku sio siku tena, unaona yale majira sio majira tena. Unaanza kumwita huyu Yesu, unamwambia Baba Muumba mbingu na nchi, wewe ni mwenye hazina maisha yangu, ninaomba unionyeshe ile njia iliyo salama, ninaomba unionyeshe mwanzo mwingine mpya tena, ninaomba unionyeshe yale ambayo sijawahi kuyaona kwenye maisha yangu. Unaanza kuona vitu vinatokea, unaanza kuona maisha yanabadilika, unaanza kuona ndugu wanakutafuta, unaanza kuona marafiki wanakutafuta, unaanza kuona tena badiliko kwenye maisha yako, maana mwenye hazina ni Mungu kwenye maisha yako, mwenye hazina ni Bwana. Haleluya! Usijikatae, tembea ukijiamini umebeba hazina njema kwenye maisha yako. Nasema tembea ukijiamini umebeba hazina njema. Nasema utembea ukiamini umebeba hazina njema. Nasema hiyo maisha ni ya muda mchache tu. Nasema ni kitambo kidogo sana. Nasema historia yako itabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Nasema historia yako itabadilika. Nasema historia yako itabadilika. Mungu alibadilisha historia za kina Daudi. Nasema vazi la aibu linaondoka kwako. Hata kama shetani alipanga upate aibu kwenye maisha yako, alipanga upate aibu kwenye ubinti wako, alipanga upate aibu kwenye ujana wako, alipanga upate aibu kwenye ndoa yako, alipanga upate aibu kwa watoto wako, lakini aibu haitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Nasema haleluya. Wewe hazina yako itatoa mema kwa jina la Yesu. Hazina yako itatoa mema kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hazina yako itatoa mema kwa jina la Yesu Kristo. Aibu haitapata watoto wako, aibu haitapata maisha yako, aibu haitapata familia yako. Aibu hiyo inavuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kuanzia leo wewe utaheshimika. Kuanzia leo jina lako litaheshimika. Umetukanwa sana, umeonelewa sana, umeonekana mtu wa kawaida sana, lakini Mungu leo anarejesha hazina yako, hazina ya mtoto wako, hazina ya mume wako, hazina yako. Nasema ije kwako hiyo hazina ya maisha yako, hiyo hazina ya mume wako, hiyo hazina ya watoto wako, hiyo hazina ije kwako, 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 ije kwako. Nasema hazina ije kwako, nasema hazina ije kwako, hazina ije kwako, hazina ije kwako, hazina ije kwako, hazina ije kwako. Rima ya kara ba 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 ba. Hazina ya watoto wako ije kwako, hazina ya mume wako ije kwako, hazina ya biashara yako ije kwako, hazina yako ije kwako, hazina ije kwako, hazina ije kwako, hazina ije kwako. Yeah! Hiyo hazina iliyokuwa imefichwa, hiyo hazina, hiyo hazina, hiyo hazina binti yangu, hiyo hazina kijana, hiyo hazina mama, hiyo hazina baba, ile hazina ambayo ulinyang'anywa na ndugu zako, ile hazina ulinyang'anywa na marafiki zako, ile hazina ulinyang'anywa, leo inarejea kwako, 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 leo inarejea kwako. Hazina Chini utainuka juu kwa jina la Yesu. Nasema waliokuweka chini utainuka juu kwa jina la Yesu. Utainuka juu kwa jina la Yesu. Naona mtu umejikataa, umejitathmini ukajiona kana kwamba hufai tena. Ukijitazama katika jamii unaona hufai tena. Ukijitazama katikati ya ndugu zako unajiona hufai tena, lakini Mungu anaona unafaa. Wanadamu wataona unafaa, lakini there is somebody ambaye ni Yesu Kristo anaona unafaa, anakuona unafaa. Yantara baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ayaumbe tena maisha yako, ayaumbe tena maisha yako, akurejeshe kwenye hazina yako, akurejeshe kwenye hazina yako, akurejeshe kwenye hazina yako, akurejeshe kwenye hazina yako. Yes! Nasema chochote kiliweka giza kwenye hazina yako Bwana anakiondoa katika jina la Yesu. Inawezekana hapo ulipo leo unapajutia. Inawezekana hiyo nafasi ulionayo unajutia leo, ni kwa sababu kulikuwa na giza lilifunika hazina yako. Inawezekana mahali ulipo leo unalia kwa uchungu kwa sababu giza lilifunika hazina yako, lakini kwa sababu yuko Mungu, hilo giza litaondoka.
Amina.
Inawezekana hayo unayoishi leo, ukiangalia miaka yako imeenda, ukiangalia wenzako wanapiga hatua kila itwapo leo, unajikataa, unajiuliza nimekosa nini mbele za Mungu, unajiuliza ni kitu gani nimefanya. Lakini kwa sababu yuko anayetoa hazina gizani, atakupa hazina yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema atakupa hazina yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Weka mkono wako kifuani. Kuna namna Mungu sasa anahudumia watu. Yaani naona yaani kuna nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida inagusa hazina ya mtu mmoja hapa. Kuna namna mtu ambaye yuko rohoni, kuna hazina yako inarejeshwa. Ndiyo, kuna mahali palichukuliwa hazina yako. Ndiyo, ukiangalia una kiwanja miaka nenda rudi, hata tofali moja hujawahi kuweka. Ukiangalia umeshaandika ma project kibao kwenye kampuni ya kampuni haijawahi kutokea. Ukiangalia umeumizwa, kila anayekuja na kudanganya, nitakuoa leo, kesho hakuna kitu. Lakini kwa sababu Mungu yupo, anajua uhitaji wa maisha yako, hilo vazi la aibu litakupata kwa jina la Yesu. Vazi la aibu litakupata kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu walitamani uanguke. Kuna watu ambao walitamani ufike mahali usiwe chochote, usiwe lolote. Kuna watu walisema huyu naye anajipendekeza, huyu naye ni kimbelembele, lakini watamuona Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Walisema huyu naye ataongea nini mbele yetu, si mtu, si chochote, wakakudharau. Lakini huyu Mungu tunayemwamini kwenye maisha yetu Atakuaminisha kwao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kile ulichokibeba kwenye maisha yako, Bwana atakuaminisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo, kuna namna Mungu atarejesha kuliko unavyowaza wewe. Yako inaingia ndani yako kuliko kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, ninaomba uliye juu mbinguni, kuna mtu anahitaji hazina yake jioni ya leo. Anahitaji ile hazina ambayo ilifichwa ikaribiwa. Leo Bwana urejeshe hazina yake sasa, aipokee tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kila hazina iliyofichwa, kila hazina iliyobebwa irejeshwe kwako, irejeshwe kwako, irejeshwe kwako.
Amen. Amen. Amen.
Ulituma neno lako nipone, wewe ni Bwana ponya, wewe ni neno lako, wewe ni Bwana. Inua tu mikono yako, ponya, wewe ni Bwana. Oh, utupo wewe ni Rima Shantala Baba, ponya. Ulituma neno, tuma lako, wewe ni Bwana. Endelea. Mwambie Yesu tena, wewe ni Bwana. Shantala badi sakaraba. Yote baba baba baba. Ulituma Yes la, wewe ni Bwana. Wewe inua mikono yako juu. Wewe mwambie tena Yesu, lituma neno, lituma neno. Shatara baba baba baba. Oh, nipone wewe. Shatara baba baba. Endelea tumwambie Yesu tena, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Mwambie Yesu tena, lituma neno, neno lako, wewe ni Bwana, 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 Ulituma neno, ulituma neno, wewe ni Bwana, wewe, wewe, wewe ulituma neno shataraba lako wewe
Wewe ni Bwana
shataraba baba baba.
mponyaji.
Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, na mimi na moyo wangu kwako. Mwambie Yesu. Shatara baba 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 baba. Riblanda badosa karebebebebe. Kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana, navua vazi la aibu lofunika hazina yangu. Mwambie Bwana, navua vazi la aibu. Shantara baba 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 baba.
Serera yakatarako serere seria raka yakata yakatoria rando koterina mawase raka ya riando ribo koterina riaka
Kwa jina la Yesu Kristo. Liblanda badosa kacheketere baba. Shantara badededededede. Liblanda badosa baba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hazina yangu rejea, hazina yangu rejea, hazina yangu rejea, hazina yangu rejea.
rabo sekerina yoko riaka raka serere riko riabo rienderebo raka rabo narejesha narejesha hazina yangu, hazina yangu, hazina yangu, ninaondoa hilo jina iliyo hazina yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, narejesha, narejesha.
Mwambie Mungu, hazina yangu rejea, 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 rejea. Shantara baba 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 baba. Riblanda badosa da. Hazina yangu rejea, rejea, rejea. Somebody pray, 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 pray.
Rabo rida raka rabo rika rabo seria.
Rejea, rejea, rejea. Hazina yangu rejea. Karababababababa. Shakadadadadada. Nasema hazina yako irejee, hazina yako ya watoto wako, hazina mume wako, hazina rejee, hazina yako ya biashara yako, hazina yako rejee, hazina yako rejee. Pokea, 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 pokea. Shakadadadadadada. Yakatarababababa. Yatarababababa. Hiyo, hiyo, hiyo hazina inarejea, hazina ya maisha yako, hazina ndoto yako, hazina yako inarejea, hazina yako inarejea, hazina yako inarejea. Riblanda badosa kababababa. Riblanda badosa rababababa. Nasema hiyo irejee kwako. Hazina biashara irejee, hazina ndoa yako irejee, hazina yako irejee. Liblanda baba baba baba. Nasema ije kwako, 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 ije kwako. Shata ta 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 ta. Shakatarabada, shatarabada. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo hiyo ije kwako, ya mume wako ije kwako, ya watoto wako ije kwako, ije kwako, ya biashara yako ije kwako, ije kwako, ije kwako, ije kwako. Receive, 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 receive. Yes! Katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuinua Jehova. Asante kwa mtumwa wako Jehova. Bwana Yesu, umemtumia kwa viwango vya juu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante mfalme mwema. Mlinde mtumishi wako aliyedumu, e mfalme. Baba, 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 ribo shandarabakoria. Mfunike kwa damu yako ya thamani Jehova mwema. Baba, mpe zaidi kwa ajili ya kanisa lako Jehova Mungu wa kweli. Tunakushukuru Jehova. Tunakushangilia Mungu mwema. Tunakushangilia Jehova. Tunasema asante Mungu mkuu mwenye nguvu. Jina lako libarikiwe Bwana. Jina lako liinuliwe Jehova Shalom. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mungu wetu. Tunakushangilia Jehova. Asante, asante. Amen. Amen. Amen.